Visa vya kujiua vinaendelea kuleta wasiwasi nchini Kenya, vikiangazia changamoto kubwa ya afya ya akili. Ripoti za karibuni zinaonyesha kuwa msongo wa mawazo unaotokana na matatizo ya kiuchumi, migogoro ya kifamilia na unyanyapaa wa afya ya akili unaathiri wananchi wengi, hasa vijana. Wataalamu wanasema
Okay, mimi naitwa Edu na hii story ya wasee ku commit suicide, mimi naweza sema hivi, hakuna msee apitiangi challenges zake, so wewe ukifika tu place unasikia unadai kujitoa, wewe ongea tu na msee, unaweza saidika. Hakuna haja ya kujitoa, hakuna mtu apitii mashida hii dunia.
Wataalamu wanasema hali hii inaweza kuzuilika iwapo jamii itavunja ukimya na kuwasaidia wanaohitaji msaada mapema.
Naitwa Brian Omondi, na hii issue ya watu kujiua, okay, challenges ni mingi, na mostly wanaume unapata kuna ile pressure ya kuprovide, so mtu labda hana kazi, lakini familia inataka providiwe, so inafika mahali mtu hawezi shikilia, na kuna watu wengi pia wanamtegemea, unaona. Kwa madem siwezi jua juu sasa mimi mwanaume naweza jiongelea hivyo, madem siwezi jua. Kiwa wanaume mostly ni kuprovide na labda haezi meet expectation. Ni hayo tu.
Msaada mapema. Serikali na mashirika ya kijamii yanahimiza Wakenya kuzungumza wazi, kusikilizana na kutafuta msaada wa kitaalamu.
Jina zangu ni Abubakar, na like hiyo opinion yangu ni venye gava imetu stress huku nje, hakuna mamboka, na hadi hivi huku hivyo ma youth tuna suffer juu ya hii economy na hakuna kitu inafanyika, ni fake promises na gava ina deliver here pekee, hakuna development, ni here tu ina deliveriwa na plus gava iko tu chini bana, wa improve.
Kujitia kitanzi si suluhisho, maisha yana thamani na msaada upo kila wakati. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Joan Wambui.